Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini ndugu zangu, watu siseke na maradhi. Sikose kupata pete zangu, viumbe wanaokupa unachokitaka bila kafara wala masharti. Kwa siku moja tu inshallah unapata unachohitaji. Pete zangu inshallah wengi wanazo, wanazijua. Inshallah ndugu yangu, leo nakuja kupa maajabu ya hito la simu, kumpiga mtu jini. Ukitaka kumpiga mtu jini kakufanyia mambo mabaya, fanya kakufanyia mambo mabaya ndio ufanye kazi hii. Kazi hii haikwepeshi ukiifanya vizuri, ukifuata taratibu, sheria. Inshallah chukua karatasi, chora talasimu hii. Nadhani hii talasimu iko wazi, imejieleza kila kitu hapo. Kuna sehemu ya majina hapo, nadhani unaona kwenye mikono hapo na katikati na makusudio. Kazi hii inatakiwa ifanye siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Tafuta saa ya mereh ndio uandike hii talasimu. Baada ya hapo somea dua yake. Hapa sikuweka kwa sababu ni sehemu ndogo. Nenda kwenye kitabu utaikuta inshallah. Unasomea ima, somea ima kama dua yake utaona kidogo inakuwa ngumu, soma Zilzala. Soma Zilzala. Kwa hiyo utasoma mara 313. Dua yake kama ni dua yake utaisoma mara 31. Kwa hiyo kati ya Zilzala utasoma mara 313. Dua yake utasoma mara 31. Na unaisoma kwa utaratibu huo inshallah, uwe safi na kadhalika kidua. Baada ya kuiandika, chukua buhuri hizi, chukua bani mashtaka, chukua haltiti, chukua halimiti, chukua maganda ya kitunguu saumu miatu saila, chukua na mafusho ya siku hiyo, uchanganye pamoja. Kisha changanya, wakati unasoma utakuwa unatumia mafusho hayo kufukiza na huku ukisoma. Kila baada ya 10, kama utasoma 313, kila baada ya 100 unaweka nia, afu kisha unaanza 3, unaanza 13 unaweka nia, alafu unaenda 100 nia 100 nia 100 nia hadi unamaliza. Inshallah unamswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yenyewe ukiweza mara 100 la kuli hali inshallah haiti khairi. Baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu makusudio yako. Baada ya kumaliza nunuiza, muombe Mwenyezi Mungu unachohitaji. Kiumbe huyo aende kwa fulani bin fulani kwa kosa kadha wa kadha, kwa sababu kadha wa kadha. Ukipata athari zake weka na kadhalika, ima na majina, kila kitu kipo hapo. Baada ya hapo usiku huo huo unaenda makaburini, tafuta kaburi ambalo bado jipya limetoka kuzikiwa, chimba pale, nenda na udi moja ya kawaida, fika pale washaudi, piga hodi, nuiza, sema hapa ndio 1 2 3, kuna mashaitani kadha wa kadha, nataka na mimi jini huyu kiumbe huyu aende kwa fulani bin fulani kadha wa kadha kadha wa kadha, kama ulivyofanya kule nyuma. Baada ya hapo unafukia vizuri ile talasimu yako pale, unaacha ile udi unawaka pale katikati ulipochimba, unafukia vizuri, unarudi nyumbani. Inshallah ndugu yangu, hii inatoa majibu ndani ya siku 3 kwa Mwenyezi Mungu. Cha msingi zingatia taratibu, sheria, siku na kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye taratibu za dua na matalasimu. Usifanye kwa kukurupuka. Inshallah. Ni Sheikh Igwe, inapatikana jijini Mwanza. Ukitaka kazi hii tukufanyie, tunakufanyia popote utakapokuwa inshallah. Utakapokuwa tunafanya kazi hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Na ukiweza kufanya, fanya. Mwenyezi Mungu atakupa majibu inshallah. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila jambo.